Welcome everybody here to enjoy the facilities, the garden, the fountain, the jetty, the restaurants, and everything else that is being built over here.
Bustani njema inauma la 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 wala chana mapenzi wangu ananisumbua.
Ndugu wananchi, kama mlivyoelezwa na kuonyeshwa katika michoro, eneo hili litakuwa ni eneo la kale lililochanganyika na mambo ya kisasa, na hii ni katika ile ile dhamira ya uanzishwaji wa mamlaka ya Mji Mkongwe ambayo moja ni uhifadhi na mbili ni uendelezaji. Imeelezwa hapa kuwa eneo hili litakuwa ni sehemu ya kijamii, yani public, na patakuwa ni kwa matumizi ya watu wote. Vile vile imeelezwa kuwa patakuwa na huduma za vinywaji, vitafunwa kwa watakaotembelea eneo hili. Bila shaka eneo hili litakuwa ni eneo la furaha. Sambamba na hile, eneo hili litakuwa na jeti na boti ambazo zitapeleka wageni visiwani na kuepuka madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa kukosa miundombinu ya kuweza kufikisha vyombo vya usafiri. Ndugu zangu wananchi, wana Mji Mkongwe, hili litakuwa ni eneo muhimu sana kwa wana Mji Mkongwe, kwa watalii wetu, lakini kwa wananchi wote wa Zanzibar. Mbali na faida nilizozieleza ambazo zitapatikana baada ya kukamilika mradi huu, ningeshauri kuangalia uwezekano wa kuanzisha safari za baharini kuwapeleka wageni katika pembe nyingine za kisiwa kama vile Nungwi na kwengineko kwa kupitia boti zitakazokuwepo katika mradi huu ili kutanua wigo katika sekta ya utalii hapa nchini. Ndugu wananchi, wana Mji Mkongwe, abebwae abebwae, wenzetu wa Infinity wameonesha njia na imani kwetu. Nawaomba sana kupitia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar tuwape mashirikiano ya kutosha. Ndugu masheha, kwa kusaidiana na DC wetu, na waomba mzidishe mashirikiano kwa ndugu yetu huyu Samuel ambaye amejitoa katika kuhakikisha Mji Mkongwe anaunganisha na kupendeza. Yeye ataung'arisha Mji Mkongwe, lakini na sisi tumng'arishe yeye kwa mashirikiano. Naomba niwaombe wale wote walio jirani na watakaotumia eneo hili kwa shughuli mbalimbali walitunze eneo hili ikiwa ndiyo ishara ya mapenzi kwa yale anayotufanyia Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Nani kama Dr. Mwinyi?
Hakuna.
Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Ndugu wananchi, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa juhudi zake mbalimbali alizozichukua katika kipindi chake hichi cha uongozi wa miaka minne, ambayo miaka minne
kama 400.
Tukiachana na wale ambao hawana macho, hawana mashikio, hawaoni wala hawasikii. Sisi ambao Mwenyezi Mungu katujalia tunaona, tunasikia na tuna akili timamu, tutafakari katika vipindi vyote vilivyopita vya uongozi Awamu zote 7 zilizopita, viongozi wetu katika awamu zile walijitahidi kwa kiasi cha kutosha kuleta maendeleo, na ndio maana tukafikia leo katika hatua hii. Lakini awamu hii ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ameupiga mwingi. Haijawahi kutokea hata siku moja.
Kwa hivyo ndugu Sam anashirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika miradi mikubwa ya kimkakati ya uimarishaji wa vivutio vya utalii vya Mji Mkongwe, uimarishaji wa kivutio cha makumbusho jumuishi ya historia na sheria cha Mahakama Kuu, lakini pia Ngome Kongwe, uishaji wa mahamam ya Mji Mkongwe na katika vivutio vingine asilia mbalimbali vilivyo nje ya Mji Mkongwe. Hii inaonyesha jinsi ndugu yetu Sam alivyo na ile passion na ile imani na sekta ya urithi wa mambo ya kale. Kampuni ya Infinity imekuja na msaada mkubwa, sio tu wa PPP au uwekezaji au biashara, lakini pia ni kampuni ambayo imejitolea kuleta utaalamu muhimu tunaohitaji wa muda mrefu wa uimarishaji, usimamizi na uendeshaji wa vivutio mbalimbali vya utalii wa urithi wa mambo ya kale hapa Zanzibar, ikiwemo makumbusho ya kihistoria hapa Zanzibar. Kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kabisa nimpongeze tena ndugu Sam kwa ustahamilivu na uvumilivu wake. Mapinduzi! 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 Narejea tena, nadhani mtanifahamu, sitaki niseme sana. Nimpongeze ndugu yetu Sam kwa ustahamilivu na uhimilivu wake na kwa kutuonyesha sisi nini hasa maana ya hichi kitu kinaitwa corporate social responsibility, dhamana ya mwekezaji kwa jamii.
Mimi nimetakiwa niseme machache kuhusu mambo ya kitaalamu ya kwenye ujenzi, na bahati nzuri ulipoingia tulikuonesha hizi picha hapa, ikaeleza baadhi ya mambo kwa lugha ya picha, lakini tuseme kwenye eneo hili tutakuwa na vibaraza au bench 40 ambazo zina uwezo wa kuchukua watu 200, lakini tutakuwa na mikahawa miwili ambayo nao kwa wakati mmoja ina uwezo wa kuchukua watu mpaka 200. Kwa hiyo ukijumlisha baraza pamoja na maeneo ambayo ya hotel, ya hizi restaurant. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, asili ya kazi hii ilikuwa ni tulipofungua Tenga Garden au bustani ya Mnazi Mmoja. Ndugu yetu Sam alimwahidi Mheshimiwa Rais kama akimaliza bustani ya pale atakuja kutengenezea bustani hii, na niseme nichukue fursa hii kuweza kumpongeza sana ndugu Samuel Saba pamoja na kampuni Infinity kwa kuweza kutupendezeshea mji wetu huu. Lakini sisi tuko bustani, nichukue fursa hii pia kutoa pongezi zetu kwa kuweza kutoa madustbin 250, ambapo kila mnapoona dustbin imeandikwa Infinity. Huu pia ni msaada kutoka kampuni Infinity. Na karibuni tu Mheshimiwa Rais tulimuona akionesha ishara ya mwanzo wa upakaji wa rangi kwa majengo haya, pia ni msaada ambao kutoka kampuni Infinity kuweza kupaka rangi mji wetu wote mkongwe. Mheshimiwa, ni kwamba eneo hili tunategemea litagharimu wastani wa dola 850,000 za Kimarekani mpaka kumaliza kwake, na ukiacha vibaraza tutakuwa na fountain, lakini kuna ujenzi mkubwa wa eneo kubwa ambalo lilivunjika kutokana na mawimbi ya bahari. Kuna ukuta mkubwa ulivunjika ambao kazi kubwa sasa ni kurejesha ukuta huo, ambao sehemu nyingi ya pesa itakwenda kwenye huo ukuta kurejesha kama ulivyokuwa.
Mimi nilikuwa na utamani kwamba lini nitapelekwa kule mjini. Mwenyezi Mungu kajalia ile dua yangu imetimia. Jamani, nikiziona hizi fukwe zenu, hebu zitizame hizo. Wakati niko kule, nawaambia wenzetu kwamba bwana, mjini utakuwa hapa, lakini yalotengenezwa ni bora unayoyaona kuliko unayoyategemea kuja. Sasa hapa wenzetu wa Infinity wakaweza kuchukua bidii ya kusema kwamba hebu tuichukue ndoto ya hii ya mheshimiwa ambao dhana yake ya kuweka mji wetu uwe mzuri. Kwa kweli hapa tutakamatana mikono bega kwa bega mpaka tuhakikishe kwamba watalii wote wanakuja hapa hawatopungua angalau wiki mbili. Kwa nini nikasema hivyo? Mheshimiwa, wewe ndio mwenye hotuba, sitaki kuingia sana katika hapa, lakini watu wanapokuja kutalii hapa wanategemea mengi, na sisi sasa hivi tulipokuwa wazuri katika media wameona mengi. Sasa wanapokuja hapa na kuona vitu vizuri kama hivi, unamwona mtu pale amelala amerelax na kitabu chake, unakwenda pale Jamhuri Garden umemkuta karelax, ukaja bustani ya Tenga Garden umemkuta katulia kabisa. Una Africa House ambao ndio hii hapa tunaitengeneza. Jamhuri Garden ndo kama tunavyoiona pale Haile Selassie na Victoria Garden. Nini tena kwa upande wetu jamani? Kwa kweli tukitekeleza haya moja kwa moja watalii wote tutaona hapa katika Afrika, tutaenda kuendelea kudominate katika hii sekta. Kiufupi, sote tunaweza. Na hapa mimi nakuheshimisha sana DG kwa hasa kuichukua ile dhana Mheshimiwa Rais kwamba kuhakikisha kwamba kwa kila sehemu ulokuweko kwanza inapendeza, haiba inaleta na usafi uliokuwa safi kabisa. Kwa hivyo tudumishe jamani. Mheshimiwa, salamu zetu vile vile tunazitoa si kwa haya tu, kuna mengi. Utalii bila elimu unakuwa kwa kweli ni utalii wa kuporomoka. Na sisi kwa upande huo tunashukuru sana vile vile upande wa Wizara ya Elimu wamefanya kazi kubwa sana, wanaendeleza. Lakini mimi dhana moja ambayo nitasema kama mkuu wa wilaya mjini, ambao hii tuitegemee kwa kufanya kazi kwa pamoja, ni kwamba ni kuleta maboresho makubwa ya upande wa elimu, kwa sababu hicho ni moja katika sekta zangu ambazo zilizokuwa na kipaumbele ya juu.